Ninyi Wakristo, nani aliwaambieni kwamba house girl akalie jikoni, akale chakula jikoni yeye na paka na mbwa? Nani aliwafundisha hivyo? Alafu Mkristo huyo anashangaa anafika hapa kanisani ni kiongozi wa halmashauri ya walei na anapokea mwili wa Kristo, amina. Mwili wa Kristo, amina. Upendo, na sisi tunapendana. Huko ndio upendo huo. Nakuuliza wewe, huo ndio upendo? Wewe hapo, wewe hapo, wewe, huo ndio upendo? Binti ya watu wamefika pale, unamlipa kwa mshahara wenyewe unashangaa kalaki moja, kalaki kamoja. Watoto wako wanafika pale, watoto wako anawafulia nguo, anadeki, anafanya kazi kama mashine. Posho unamzungusha eti ili asitoroke. Ah, mimi bwana, hii posho tunakuwekea. Tunakuwekea ni wewe benki. Nakuuliza wewe benki. Mpatie msichana wa kazi mshahara wake, mpe mshahara wake, usimwekee eti atatoroka. Mwache atoroke. Basi wewe na wewe huko ulikoajiriwa, basi na wewe usipate mshahara, na wewe pia wakuwekee ili usitoroke. Tenda haki, zingatia haki. Tenda haki, zingatia haki. Upendo ni nini? Upendo ni kumtendea mtu haki yake, kuzingatia haki yake. Mnaonea sana, mnaonea sana, mnaonea. Muda mwingine wa mama katika familia sijui haki zao zipoje, sijui muda mwingine. Wewe ndio mke wa familia, wewe ndio umeolewa kwenye familia. Mpikie mume utaki, unasema msichana wa kazi ampikie. Mfulie msichana wa kazi amfulie. Kadeki chumbani akadeki chumbani. Mwisho wa siku mume wako naona tayari anapenda vyakula anavyopika msichana wa kazi. Kidogo kidogo mume anaanza kumuelewa msichana wa kazi kupita kukuelewa wewe. Kidogo kidogo, kidogo kidogo msichana wa kazi anakupindua. Ndugu wapendwa katika Kristo, hii ni Jumapili ya kawaida ya 31 katika mwaka B wa kanisa. Ndugu zangu katika Kristo, masomo yote ya Dominika hii yanatuambia kwamba tunapaswa kumpenda Mungu na kuwapenda wenzetu kama nafsi yetu. Upendo katika Kristo, upendo ni nini? Upendo ni lile unalolitenda. Daima lile unalolitenda ndio huashiria unalolipenda. Naposoma katika somo la kwanza, kuna amri ya Mungu katika kitabu cha Torati. Ile amri ya Mungu ilikuwa inaitwa jina lake Shema. Shema ile inapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 2 hadi ya 6. Inasema hivi: upate kumcha Bwana Mungu wako kwa kushika amri zake zote ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako. Tena sikiliza, e Israeli, kaangalie kuzitenda upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba yako alivyokuahidi. Kwa hivyo ni amri ya kumpenda Mungu, ni Shema. Shema ni amri ambayo ipo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni Torati hiyo, ni amri ya Musa. Sasa katika somo la Injili pia vile vile, mtu mmoja anamuuliza Yesu, mmoja wapo wa waandishi kafika pale akamuuliza Yesu, akasema, Yesu, ni amri gani iliyokuwa kubwa kupita zote? Ni amri gani ya muhimu kupita amri zote? Yesu akasema, amri ya muhimu kupita amri zote ndiyo hii: pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa mali zako zote. Na ya pili yafanana nayo, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ndio amri za Mungu hiyo. Nataka sisi tuweze kumpenda Mungu na pia vile vile tuweze kuwapenda majirani zetu. Kwanza tuanze na kumpenda Mungu. Tunapaswa kumpenda Mungu. Tunampenda Mungu kwa vitendo. Tunampenda Mungu kwa vitendo. Nitatolea mfano ya watu wawili. Kuna mtu hapa, kuna watu wawili. Mtu wa kwanza tumeona amechelewesha sadaka. Baada ya kuchelewesha sadaka, madhara yake ni kwamba amefukuzwa kazi. Mtu wa pili amewaisha sadaka.
Kwa wakati, amepeleka sadaka kwa wakati maalum. Basi Mwenyezi Mungu akamtendea na akaweza kubarikiwa. Kwa kweli yule anafanya kazi mpaka leo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, tunampenda Mungu kwa vitendo. Hata wewe pia unapaswa kumpenda Mungu kwa vitendo. Inawezekana kusema kwamba unampenda Mungu lakini bado unaabudu miungu wengine, miungu waganga wa kienyeji, ile kwa waganga wa kienyeji, hapo unasema kwamba unampenda Mungu. Hapo kwa kweli inadhihirisha kwamba wewe haumpendi Mungu bali unampenda kwa maneno tu. Huo tunasema ni upendo wa wanasiasa. Ni upendo wa nini? Wa wanasiasa. Mwanasiasa anakuja kwako anafanya kampeni nini na nini, Baada ya kampeni hamtamuona kwa miaka 5. Anarudi tena na story mpya. Nataka niwajengee stendi hapa Mbeya, atajenga stendi. Muda unapoanza kushakwisha pale, bado mwaka mmoja kumaliza kazi yake, anaanza kujenga stendi kubwa ili asimalize. Ikishafika 2025 mwezi wa 10 anasema kwamba ili stendi iishe mnichague mimi tena ili stendi yenu iweze kuisha. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ndio upendo wa mwanasiasa. Hata hapa Mbeya unaona barabara zimeanzishwa nyingi haziishi, si ndio? Kila sehemu barabara mababa nini? Hizo ni pointi za uchaguzi, hizo pointi za uchaguzi. Na hizo barabara hazitaisha mpaka mwakani 2025 wakati wa uchaguzi, hizo za kampeni hizo. Mnichague mimi, barabara itaisha. Mnichague mimi, stendi itaisha. Mnichague mimi hivi na hivi. Sasa huo ni upendo wa wanasiasa. Upendo wa wanasiasa ni upendo wa maneno. Tunapaswa kuwa na upendo wa ukweli. Upendo wa ukweli kama upendo wa mama. Upendo wa wapi? Wa nani? Wa mama. Upendo wa mama mzazi, achana na mama wa siasa. Mama mzazi. Mama mzazi kweli anampenda mwanae. Anampenda kweli kweli. Muda mwingine mama yuko tayari alale na njaa, lakini watoto wake wapate nini? Chakula. Wazazi naongopa hapa. Mtoto miaka 3 unashangaa unakula chakula, muda mwingine umenunua pale tumishikaki juu tuwili tu unakula zako pale. Mtoto anasema amekula pana vinyama vitatu, vipande vitatu vya nyama. Mmepangana kama kipande kimoja cha wewe mtoto, kipande kimoja cha mimi mama, kipande kingine cha baba. Mtoto amekula cha kwake. Anaanza kuja, mama anataka nyama. Mama alipokuwa na upendo kwa vitendo atampatia ile nyama ile, si ndio jamani? Haya, muda mwingine mtoto anafika pale, umeenda tu umepiga sehemu mpaka sehemu pale nani, dada imesimama, anaona wanauza maandazi. Mama andazi, mama andazi, mama andazi, mama mama mama, tamnunulia. Huo ndio upendo wa mama. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapaswa kuwa na upendo kwa vitendo. Ndugu yangu katika Kristo, upendo ni lile unalolitenda. Lile unalolitenda ndio upendo. Bahati mbaya sana katika enzi hizi, miongoni mwa watu ambao wanafanya vurugu kabisa kabisa ni sisi Wakatoliki. Sisi Wakatoliki wa Kristo wa leo hii tunapingana na upendo wa Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Teresa wa Kalkuta anasema kwamba upendo ni nini kwake? Upendo ni nini? Upendo ni kuwajali watu wengine na kuwasaidia watu hasa wahitaji. Mama Teresa wa Kalkuta kwake upendo ni kuwasaidia nini? Wahitaji. Huo ndio upendo kwa Teresa wa Kalkuta. Anasema tena dalili dhahiri ya upendo, mwenye upendo hahukumu, anaepuka kunini? Kuhukumu. Mwenye upendo hahukumu, ila mwenye upendo anakuwa anawachukulia watu wote. Unaona mtu huyu pengine ana mapungufu haya, unamchukulia kama alivyo. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisema kwamba upendo unajionyesha katika kusamehe. Mwenye upendo daima anasamehe, mwenye upendo daima anavumilia, mwenye upendo daima anakuwa tayari kumsamehe mtu, kufuta moyoni kila kitu. Upendo ni kusamehe. Sasa watu wa leo nashangaa siku hizi, wamama wa leo kwa kweli wanasikitisha sana. Wamama wa leo, wanasikitisha. Unaona mama kabisa kabisa na akili yake timamu anaamua kuiba mme wa mtu. Anaiba mme wa mtu. Akishaiba mme wa mtu, Anaenda kufunga naye na ndoa kabisa. Alafu huyo ni mama, huyo ni mama Mkatoliki kabisa. Ameiba mume wa mtu na ameenda kufunga naye ndoa na mume wa mtu. Jamani, naongopa mimi? Ameiba na anafika hapa, mwili wa Kristo, amina. Mwili wa Kristo, amina. Na anakuwa wa kwanza anasema, oh, upendo, oh. Upendo gani wakati umeiba mume wa mtu wewe? Wewe umeiba mume wa mtu unasema upendo, upendo gani? Naona mama binti anachepuka na mume wa mtu, anavuruga ndoa ya watu, lakini kanisani anafika hapa anapiga magoti, anakomunika, anatoa na sadaka na fungu la kumi anatoa, na kwaya muda mwingine anaimba tena, anaimba sana utukufu, anaimba sana na kwaya muda mwingine. Muda mwingine pengine yuko viwawa, pengine unakuta binti huyo ni kiongozi wa jumuiya ndogo ndogo, ni muumini mzuri kabisa, lakini unakuta bahati mbaya kabisa mtu huyo anaiba mume, anatembea na anavuruga ndoa ya mtu mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, huo sio upendo. Huo sio upendo. Sio upendo. Muda mwingine unashangaa mwanaume na akili zake zote kabisa anakomunika na Ekaristi kila siku na anasali na misa, lakini unaona kabisa ameiba mke wa mtu, amevunja ndoa ya mtu. Na mtu Mungu anasema kwamba yeyote yule atakayemwacha mke wake na kwenda kuoa mke mwingine azini, naye anayemuoa yule aliyeachika azini naye pia. Ndugu yangu katika Kristo, tulia, tulia katika ndoa, tulia katika ndoa. Mimi leo nimependa sana kuongelea upendo. Upendo huu wa leo huu napenda kuongelea kwamba sawa, upendo wa Mungu, mtu kwa Mungu na mtu kwa mtu. Napenda kuongelea upendo wa mtu na mtu, na nimebesi sana katika ndoa takatifu. Nimebesi katika ndoa kwa kuwa ndoa ndiyo kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoa ndiyo kila kitu. Maana ndoa ndiyo bustani ambapo tunategemea kwamba watoto watazaliwa. Ndoa ni bustani ambapo tunategemea kwamba watoto watazaliwa katika ndoa. Kumbe ndoa ikiweza kuimarishwa, basi kunakuwa na familia imara. Ukishakuwa na familia imara, basi unaandaa taifa jema na unapata watoto wazuri kabisa ambao wanaweza pia wakaja kuwa na ndoa bora. Hasa we mama ambao unalukaluka na wanaume wa watu, unaiba wanaume wa watu, we baba unaoiba wanawake za watu, unawafundisha nini watoto? Tumsifu Yesu Kristo. Unawafundisha nini? Katika zoezi lako hilo unaongeza watoto wa mitaani. Unaongeza watoto wa mitaani na unaongeza watoto ambao hawatafaa katika ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu katika Kristo, elewa kwamba lolote lile unalolifanya mbele ya mtoto, wewe umeshaoa mke. Mke anafahamu kwamba mama yangu ni nani? Ni Sekilumile. Sekilumile ndio mama yangu, ni Mwamgaya. Kumbe inawezekana kubadilisha nini? Mama anafahamu. Mwisho wa siku unakuja kutengeneza kwamba mtoto ambaye hawezi kuwa baba bora na mtoto ambaye hawezi kuwa mama bora. Siku hizi kuna mabinti wengi kabisa katika ndoa, wameingia kwenye ndoa, lakini kimsingi nyumbani amezoea kwamba yeye mama yake ni single mother. Kumbe kichwani anaanza kwamba inawezekana mtu kuishi maisha hivi hivi na ukamiliki watoto. Tunaharibu taifa. Tunaharibu nini? Tunaharibu taifa. Upendo maana yake ni kumpenda mme wako, kumpenda mke wako. Upendo maana yake ni kutunza viapo vya ndoa. Tunzeni viapo vya ndoa. Wewe ulikuja hapa kanisani kwa hiari yako ukasema mimi hapa, mimi Mwagito nampenda Segito. Kwa hiyo mpendo katika unafunga ndoa hapa. Tena mmekuja wenyewe kabisa kwamba je, Mwagito wampenda Segito katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndiyo. Segito wampenda Mwagito katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu? Ndiyo, nampenda. Unashangaa unaanza kumuona na kumbusu. Unasema, bado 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 bado.
Upendo ni pale mtu ambapo anatambua kabisa kwamba ndoa takatifu ni sakramenti ya kudumu maisha yote, maisha yote, maisha yote. Pendwa katika Kristo, baki katika ndoa yako. Hata kama umemchoka mme wako, baki katika ndoa yako. Mkumbuka mme wako amekutoa wapi? Amekutoa huko milimani, Bulongwa, Makete huko. Unafika pale pale Mafia tunasema mama ema na jiji ingi ijo. Ah, ni jile jiji inajienda. Hapana. Unafika hapa hujui. Anakuonyesha fridge unadhania kabati. Anafika hapa unaona nani microwave unadhania kwamba ni nani, ni TV. Unathubutu tena kumwacha kwenda kwa wengine. Kweli mwanamke kweli kiumbe dhaifu. Mwanamke kiumbe dhaifu. Changamoto. Wewe mwanaume wewe, mke wako amekuvumilia, umechuma naye mali pamoja, mlikuwa mnakaa chumba kimoja, kitanda cha banko, mnalala chini. Binti amekuvumilia, amekuhudumia, mmekuwa saizi na mtaji mkubwa, unaamua kumletea mitala saizi? Upendo gani huo? Upendo gani? Kwa hiyo mpendwa, usimwache mke wako, usimwache mke wako. Baki katika ndoa, vumilia, vumilia, walau vumilia kwa maslahi mapana zaidi ya watoto. Usimwache mme wako, vumilia, baki pale, vumilia kwa maslahi mapana zaidi ya watoto. Kuna mama mmoja alipigwa kofi na mume wake. Huyo mama alikuwa ni kama na miaka 42, 49. Mume wake alikuwa kama miaka 53. Mtoto alikuwa na miaka 16. Akasema, mama, kama baba anakupiga hivi basi tumwache peke yake, tumkimbie, tuondoke. Mama akasema kwamba mwanangu, mimi nitabaki hapa kwa ajili ya ninyi muweze kukua. Nabaki hapa ili niweze kuwalea ninyi. Nimebaki hapa kwa ajili yenu ninyi. Nabaki hapa kwa maslahi mapana zaidi ya ninyi. Mama akabaki. Ikafika siku baada ya miaka kama 20 hivi, yule mama akawa anaumwa. Akasema, mama, unaumwa sana. Lakini mbona au baba kutokana na fujo fujo zake za kupenda wasichana au pengine amekuambukiza ukimwi. Akasema, mimi baba yenu sijakutana naye na kama miaka 13. Yule kijana akajua, kumbe ndoa ilivunjika. Miaka mingapi? 13. Alibaki pale kwa ajili ya nini? Ya watoto. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako, baki katika ndoa kwa ajili ya watoto. Mwambie mwenzako. Hasikii, hajasikia, hajasikia. Mwambie baki kwa ajili ya watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie hata kama umemchoka mwenzako, baki kwa maslahi mapana zaidi ya watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Pendwa katika Kristo, namna tunavyoishi tunawaambukiza watoto hali ya maisha yetu. Kwa hivyo kama utakuwa mvumilivu kwenye ndoa yako, utakuwa mvumilivu, utabaki pale, basi utamsaidia kweli, utaweza kuwasaidia watoto wako vizuri. Kristo jana, jitahidi kumpenda mume wako, jitahidi kumpenda mke wako, wapende watoto wako, wavumilie watoto wako. Muda mwingine unashangaa mtu ni Mkatoliki kabisa, Mkatoliki kabisa kabisa. Mungu amewajalia wenyewe wana hela za kutosha, maisha yao kwa kweli, Mungu amejalia, sio mabaya sana, sio mabaya. Mboga 4, vyakula vitatu, amepika pale chakula hapa, fungua, unafunua hotpot hii ugali, hotpot hii ugali wa ngano, hotpot hii wali, hotpot hii pilau, hotpot hii makaroni, hotpot hii spaghetti, hotpot hii kande kidogo, hotpot hii chips. Hivyo ni vyakula, bado mboga. Mboga kibao pale, pana samaki, nyama, nyama choma, kuku rosti, nini nini, vyakula kibao. Unashangaa pale mezani anakaa mwanaume, baba na mama na mtoto wao.
Mpishi analia jikoni, mpishi, mbwa na paka. Kwa hiyo mpishi aenda kulia jikoni yeye na mbwa na paka aliyopika vyakula. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana. Nyinyi wa Kristo, nani aliwaambieni kwamba house girl akalie jikoni, akale chakula jikoni yeye na paka na mbwa? Nani aliwafundisha hivyo? Alafu Mkristo huyo anashangaa anafika hapa kanisani ni kiongozi wa halmashauri ya walei na anapokea mwili wa Kristo, amina. Mwili wa Kristo, amina. Upendo, yeye na sisi tunapendana. Huko ndio upendo huo. Nakuuliza wewe, huo ndio upendo? Wewe hapo, wewe hapo, wewe, huo ndio upendo? Binti ya watu wamefika pale, unamlipa kaya mshahara wenyewe unashangaa kalaki moja, kalaki kamoja. Watoto wako wanafika pale, watoto wako anawafulia nguo, anadeki, anafanya kazi kama mashine. Posho unamzungusha eti ili asitoroke. Ah, mimi bwana, hii posho tunakuwekea. Tunakuwekea ni wewe benki. Nakuuliza wewe benki. Mpatie msichana wa kazi mshahara wake, mpe mshahara wake usimwekee. Eti atatoroka. Mwache atoroke. Basi wewe na wewe huko ulikoajiriwa, basi na huko usipate mshahara. Na wewe pia wakuwekee ili usitoroke. Tenda haki, zingatia haki. Tenda haki, zingatia haki. Upendo ni nini? Upendo ni kumtendea mtu haki yake, kuzingatia haki yake. Wasichana wa kazi katika familia mnaonea sana. Mnaonea sana. Mnaonea. Muda mwingine wa mama katika familia sijui haki zao zipoje, sijui muda mwingine. Wewe ndio mke wa familia, wewe ndio muelewa kwenye familia. Mpikie mume utaki, unasema msichana wa kazi ampikie. Mfulie msichana wa kazi amfulie. Kadeki chumbani akadeki chumbani. Mwisho wa siku mume wako naona tayari anapenda vyakula anavyopika msichana wa kazi. Kidogo kidogo mume anaanza kumuelewa msichana wa kazi kupita kukuelewa wewe. Kidogo kidogo msichana wa kazi anakupindua. Tumsifu Yesu Kristo. Inabidi mama uelewe umeenda katika familia kufanya nini. Umeenda pale kwenye familia, umeenda pale si kwa ajili ya, ni kwa ajili ya kazi ya kuhudumia familia. Wewe mama, hata kama unamfanya kazi, walau mara chache chache huo unapika chakula. Pika chakula mara chache chache. Umenielewa wewe? Hata kama una hela, hata kama una kagari, sijui unaonyesha gari, ndio kazi huko kazini kwenu huko, lakini pale wewe ni mke. Pika chakula. Hudumia watoto. Nashangaa mtoto uzae wewe. Mtoto kajichafua, unasema house girl, msafishe mtoto huyu. Ndio maana wamama siku hizi hawapendi na watoto wao. Kwa nini hawapendi na watoto wao? Hawapendi na watoto wao kwa kuwa mama anamwacha mtoto anakuwa anachukua upendo kwa ma house girls. Mtoto yuko na house girls. Eti nyewe mna hela, eti mna hela. Mtoto kwa kawaida wa mama zetu wa zamani analala na mtoto wake kitandani mpaka miaka 3 hivi 4 ndio mtoto anaanza kulala peke yake. Katoto kadogo kabisa kana miezi 2. Eti nyinyi matajiri eti wewe na mume wako kitandani, alafu katoto unawekea pembeni eti kwenye kile kitanda chake cha watoto. Wewe una akili wewe? Una akili wewe? Mtoto anakosa joto la mama. Mtoto anakosa joto la mama. Eti nyinyi eti ndio mna vihela hela vyenu eti. Kwa hiyo unalala wewe na baba mnalala kitanda kimoja, alafu mtoto mmemwekea pale kwenye kitoroli, analala kwenye kitoroli pale. Haya, sasa usiku pale, usiku baridi kweli kweli, baridi sana. Mtoto anapata joto. Haya. Unashangaa mtoto baadaye ameshaanza kidogo, hutaki kana watoto, hutaki usumbufu, unampeleka mtoto aende daycare huko. Anakaa daycare huko, basi una vihela vyako mwenyewe unampeleka Sendegela njano. Akakaa huko boarding asitusumbue. Mwisho wa siku mtoto baada ya kumpenda mama anakuwa anampenda house girls. Baada ya mtoto kumpenda mama anakuwa anampenda matron wa shuleni kule, anampenda kweli kweli. Utashangaa mtoto wakati wa likizo, mama mimi nimemiss madam fulani, nimemiss madam Monica. Ukiona mtoto wako wakati wa likizo anamisi mwalimu wa shuleni, baada ya we mama umefeli kazi. Hovyo Ovyo ovyo, umefeli kazi. Imeenda bwana. Na utakuta matokeo yake ni kama wewe mtoto akiwa mtoto mdogo unamwacha mtoto ana miezi 3 analala kwenye kitanda chake kwenye kakitololi, wewe eti upate muda tu wa kuwa na faragha na mume wako. Haya, baadaye tena mtoto huyo pia umeenda baadaye tena ameshafikia miaka 3 unamfukuzia akage shuleni huko huko. Mwisho wa siku mtoto unaona anakosa upendo wa mama, anakosa upendo wa mama, anakuwa anawapenda walimu wa shuleni, anakuwa tu anawapenda house girl. Mwisho wa siku mtoto na yeye pia akishakuwa mkubwa, mtoto akishakuwa mkubwa ameshapata ajira, jinsi wewe ulivyomtenga mtoto na kumweka pembeni, na yeye pia atasema okay fine, nataka kuwa huru mimi na mume wangu, na yeye pia anakupeleka nyumba ya wazee. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe mtoto ulimfukuzia hostess, ulimfukuzia mtoto bweni, si ndio? Na wewe pia anakufukuzia wapi? Bweni. Katekista, usifanye hivi, mtoto wako usifukuzie bweni. Kaa na mtoto wako. Umesikia? Mama, kaa na mtoto wako, usifukuzie mtoto bweni. Mtoto afukuzie, mwache. Mwache akae nyumbani avunje TV. Huo ndio upendo huo. Masofa achane chane. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sisi wa zamani, taniambia, mtoto umezaliwa, ukizaliwa baba inabidi ahame chumba akae chumba chake kingine. Unalala chumbani wewe na mama. Unalala pale unadekadeka mwaka mmoja, muda fulani, baada ya hapo unalala na mama. Baada una miaka 3 hivi, baada ya hapo ndio sasa wanaanza kutenga tenga kidogo. Lakini tena hata kama mtu umelala tena chumba chako na miaka 4 huko, mama anafika usiku anaangalia mtoto wamelala salama, wako salama. Kuna shida? Hamna shida. Haya, anakuangalia mtoto, mama anafuatilia vizuri kabisa. Mwisho wa siku baadaye tena mama mwenyewe anaenda kazini, akifika pale amerudi pale, anataka chakula mtoto wake, anapika mwenyewe, anamlisha mwenyewe mtoto wake. Mama ndio kazini, anafika pale anataka chakula cha jioni cha mume wake, ampikie mwenyewe, anampikia chakula, anampikia chakula, anahakikisha kwamba amekula, baba amekula, mtoto amekula. Haya, anasaidia kidogo kazi za nyumbani pale. Basi hapo ndio upendo unadumu. Upendo unadumu kwa matendo. Ninyi wa mama, unamwacha house girl afanye kazi zote nyumbani, mwisho wa siku house girl anaiba upendo wa mume wako, house girl anaiba upendo wa mtoto wako. Mwishoni mwa siku wewe una Mungu anakuita unafariki, house girl anakupindua tu yeye nabaki. Mume wako anasema sasa hapa nisumbukie nini? Mimi nimeshamuelewa huyo house girl. Na mtoto anasema kwamba mama amekufa. Bora amekufa mama, angekufa house girl ingekuwaje? Mtoto anasema bora amekufa nani? Bora amekufa mama. Asinge house girl ndio kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini we mwenyewe uzembe wako ulikuwa bize na maskini na manini nini huko, umemwachia house girl kila kitu. Usiruhusu nafasi yako ya upendo mama inyang'anywe na house girl. Usiruhusu nafasi yako ya upendo inyang'anywe. Usiruhusu nafasi yako ya upendo kwa mume inyang'anywe na house girl. Umenielewa? House girl anafua nguo zote. We upo tu. Unapiatila simu. Pietu, pietu, pietu. Utapiatila sana simu hiyo. Najua. Yaani wanaume wote akili zao sawa tu. Labda mimi labda. Na mimi kwa kuwa ni padri. Mwanaume daima hana shukrani. Hana shukrani. Unaweza ukamsaidia, ukamsaidia katika ukamlelea watoto wake vizuri kabisa kabisa, kumbe lenzako lina kamchepuko nyuma huko. Yaani inasikitisha sana. Kuna mwanaume mmoja aliiba mke wa mtu. Mwanaume mmoja alienda kwenye ndoa fulani, ni mkoa fulani. Yule mwanandoa Alikuwa anafahamiana, anapendana na mke wake. Akafika mwanaume pale akapanga chumba. Akapanga chumba. Baada ya kupanga chumba, yule mama mwenye ndoa na baba mwenye ndoa walikuwa na watoto watatu. Mtoto wa kwanza yuko darasa la 5, mtoto wa pili yuko la kwanza, mtoto wa tatu ndio kakifaranga kadogo kana mwaka mmoja. Akafika yule mwanaume pale, amekaa pale. Yule mwanaume mwenye ndoa alikuwa yuko busy na kazi mbalimbali na nini na nini. Hana muda wa kukaa na mume wake, hana muda na kukaa na mume wake. Basi baadaye kabisa yule mpangaji akajenga mazoea na yule mama mwenye nyumba. Akajenga mazoea. Yule akisafiri ameenda kwenye safari zake za kikazi huko, yule mama mwenye nyumba akawa anaenda analala kwa mpangaji. Ameenda, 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 ameenda. Baadaye yule mpangaji, yule mama mwenye nyumba akawa anaomba matumizi makubwa makubwa sana kwa mume wake. Baada ya kuomba matumizi makubwa makubwa sana kwa mume wake, kumbe akawa anamfadhili yule mpangaji. Mpangaji akajenga nyumba yake mji mwingine. Baada ya hapo mpangaji kaomba kuhama. Basi akahama pale vizuri kabisa. Muda si mrefu mwanamke akasema naomba talaka yangu. Naomba talaka yangu. Akaenda mahakamani mpaka mahakama kuu, na majaji nao wasipokuwa na huruma wakatoa talaka. Alitoa talaka yule mwanaume pale akabaki peke yake na watoto watatu. Yule mwanamke ameenda kule, basi wamefojifoji vyeti, wakaenda kwenye makanisa mengine ya kibiashara, wakaoana kule, wamefunga na ndoa ya serikalini, maisha yanaendelea. Mwanaume ameiba mke wa mtu. Upande huku mwanaume yuko na katoto kadogo kana mwaka mmoja. Kadogo kingine kana si miaka mingapi, kako la pili, kingine la 5. Nikafika pale nikasema kwenye sema samahani, eti baba, hivi hapa mama alifariki lini? Baba anasema father, mama hajafariki. Nitakwambia father, mama ameolewa na mpangaji wangu. Nikasema huyo mke wako hakuwa mtu mwema, alifika kwako tu kutaka mali zako. Huyo mke wako alikuwa amekosa hata huruma ya kusema kwamba abaki na watoto. Hata kama umemchoka, baki walau kwa maslahi ya watoto, baki walau kuwatetea watoto. Alishindwa hiyo. Huo ndio upendo katika ndoa. Upendo namna unamwacha mume wako nenda kuolewa sehemu nyingine. Ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana. Kosa kubwa kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi kati yenu wamevaa pete za ndoa, waliovaa pete ya ndoa, punga mkono. Wangapi wameolewa? Wangapi wameoa au wameolewa? Yupo katika ndoa, punga mkono. Waliopo katika ndoa, punga mkono. Asante. Hata kumbuka kwamba hiyo ndoa yako ndugu yangu ni maagano, umefanya agano. Agano la ndoa halivunjiki. Halivunjiki. Utakapokuja kufa miguuni Mungu atasema kwamba wewe nilikukabidhi mke, mke wako yuko wapi? Ah, nilianguka dhambini. Hamna. Nilikukabidhi mume, mume wako yuko wapi? Mpendwa katika Kristo, agano la ndoa ni la milele, halifunguki. Hata kama mtadanganyana. Alafu siku hizi naona kuna mahakimu wengine na majaji wanavunjisha ndoa tu. Wewe jaji sijui hakimu sijui, kama unavunjisha ndoa za watu, elewa kwamba unaendana, unapingana na mapenzi ya Mungu. Sheria ya Mungu ni ya juu zaidi. Mungu ndiye aliyetuumba. Sheria zetu hizi sisi tumeziunda hapo muda mwingine tumsifu Yesu Kristo. Muda mwingine hata kama mahakama inatekeleza sheria ya nchi, lakini sio kila sheria ya nchi ni haki. Sheria nyingine za nchi ni sheria gandamizi. Kwa mfano, amri ya Mungu imesema usiue, si ndio? Sheria ya nchi inasema kwamba kuna hukumu ya kifo, si ndio? Tayari hapa ni gandamizi. Haya, sheria nyingine za nchi, sheria ya tozo. Sheria ya tozo kwa miamala. Ile ni sheria halali ile? Sio halali, si ndio? Lakini ni sheria. Haya, sheria nyingine, sheria ya kikokotoo ni halali? Kikokotoo kinawekwa kwa maskini tu, sio kwa wabunge, sio kwa mawaziri, Sio marais wastaafu, sio wabunge, sio mawaziri, ila tu watumishi wa chini chini, ya manesi, walimu, maaskari, hawa ndio kikokotoo kinawafaa, si ndio? Kwa hiyo muone sheria ya kikokotoo pia ipo, lakini sio halali. Kwa hiyo mpendwa jaji, sijui hakimu, sijui nani nani ulioko hapa, elewa kwamba sio kila sheria ya nchi ni halali. Sheria nyingine zimetungwa gandamizi, zinawapendelea watu wa juu zaidi. Kwa hivyo hata kama sheria yenu inaruhusu kutalakisha ndoa, jaji na kuonya, sijui hakimu, ni marufuku kutolesha talaka bila consultation na kanisa. Bila consultation na kanisa. Njoo tuongee, njoo tulifungisha sisi. Njoo tulifungisha sisi. Njoo huku jaji wewe unafanya utafiti. Njoo ufanye utafiti tuulize na sisi huku. Sisi ndio tunakaa nao hawa. Sisi ndio tunawafahamu kwamba huyu hapa huyu yuko hivi na hivi, sisi tunafahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Nimependa Jumapili ya leo kukazia upendo katika ndoa. Upendo katika ndoa. Tunaambiwa kwamba upendo unaanzia nyumbani. Upendo unaanzia nyumbani. Na nyumbani ni kwenye ndoa. Na kwenye ndoa tunapata familia. Kwenye familia tunapata watoto. Watoto tunapata jumuiya. Jumuiya tunapata kijiji. Kijiji tunapata mtaa. Mtaa tunapata parokia. Si ndio jamani? Kwa hiyo nimependa kubezi katika ndoa. Jitahidini sana kupenda ndoa zenu, kudumu katika ndoa zenu. Hata kama umemchoka mme wako kichefuchefu kabisa, umemchoka, unamtapika kabisa, basi vumilia kama yule mama. Baki kwenye ndoa yako kwa maslahi mapana zaidi ya kulea nini? Watoto. Hata kama umemchoka kabisa mke wako, baki kwenye ndoa yako kwa maslahi mapana zaidi ya kuwatunza nini? Watoto. Pende mwenzako. Upendo ni mpana sana, ni mpana sana. Nimependa kuongea sana katika ndoa. Lakini pia naongea kidogo katika makazi, katika kazini. Pendo katika ajira huko, usipende kumsababishia mtu watu zengwe, vujo, vurugu, unataka kufukuzisha watu. Hapana, Mungu hapendi. Usimfukuzishe mtu yoyote kazi, usimfukuzishe kazi mtu yoyote. Mungu hapendi. Inawezekana ukawa unataka kumfukuzisha kazi Abdalla, akasema huyu Abdalla huyu kwanza sio dini yangu, kwanza huyu mie ni Muislamu tu namfukuza tu. Sawa, namfukuzisha. Ni kweli amekosea kosa, si ndio? Amekosea kosa, si ndio? Abdalla sijui Peter, si ndio? Haya, nyuma yake kuna mke wake. Mke wake pia kakukosea. Nyuma yake kuna watoto wake, amekosea pia. Kuna ndugu zake, amekosea pia. Hapana, tunapaswa kuwa ni watu wenye subira, watu wenye uvumilivu. Usipende kumfukuzisha mtu kazi. Yeyote anayemfukuzisha mtu kazi bila haki, bila haki, sio bila sheria, bila haki. Nafahamu sheria unaweza kucheza cheza nazo. Hata kule mahakamani wale mawakili wale wanajua kucheza na sheria. Unaweza ukawa umefanya kesi ya ubakaji kabisa. Kwa hiyo wakasema huyu alikuwa hajabaka, alikuwa na tatizo la akili. Tukampime Mirembe. Na Mirembe akasema kweli huyu ana akili 2%, yuko huru. Kumbe wamefoji na anakuwa ameachiliwa kinini? Kisheria, si ndio? Kwa hivyo mtu kama kweli amekiuka taratibu, fuata taratibu. Onyo la kwanza, mpatie onyo la kwanza. Onyo la pili, yani angalia kwamba unapomfukuzisha kazi, nyuma yake kuna nani? Kuna familia, kuna watu zaidi ya 50 wanamtegemea. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapaswa kuwa na upendo, tusiwe wepesi kufanya maamuzi. Unamfukuzisha mtu kazi, unamsababishia mtu kazi matatizo. Kuna mkaka mmoja, mwanaume mmoja alikuwa anafanya kazi wizarani. Kule wizarani akawa anapeleka maombi yasiyo rasmi kwa mke wa mtu. Mke wa mtu akakataa. Amebembeleza sana, mwaka wa kwanza wa pili amekataa mke wa mtu. Yule mwanaume akaamua kumhamisha kazi yule msaidizi wake. Kosa amemkatalia. Kosa amemkatalia. Alafu ni Mkristo, ni Mkatoliki. Jamani, haki iko wapi? Yaani unamfukuza, unamhamisha binti ya watu kazi, kosa amekataa kufanya zinaa na wewe. Amekataa kuzini na wewe. Hapo nani inabidi afukuzwe kazi? Wewe, si ndio? Lakini unaona anakufukuza kisheria. Anakutengenezea mtego, anakutengenezea mtego, unaanguka katika mtego, anasema basi kisheria inabidi utoke kazi. Unaona eh? Kitu inawezekana ikawa kisheria lakini sio haki. Sio nini?
Sio haki. Udhalilishaji wa wanawake haifai. Neno kuu zaidi, tunapaswa kumpenda Mungu kwa vitendo, na unapompenda Mungu kwa vitendo, upendo ule utaonekana katika kuwapenda watu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.